Akawa anaambia sijui asichukue asipewe funguo maana amelewa. Yeye akachukua funguo, akachukua gari yake ndo akaingia huko.
Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Mashati TV, we bring the knowledge to the world.
Hali ya taharuki imezuka katika eneo la Cafe La Zain, kata ya Mjini Kati, baada ya gari aina ya VX T 244 CML kugonga mgahawa wa Cafe La Zain uliopo katikati ya mji. Wakizungumza na Mashati TV, wananchi katika eneo hilo wamesema inasadikika dereva wa gari hilo alikuwa amelewa na hivyo kushindwa kulimudu gari hilo. Hata hivyo, ajali hiyo ambayo imetokea majira ya saa 4 asubuhi inasadikika hakuna kifo kilichotokea bali ni majeruhi tu. Nikiripoti kutoka Arusha, mimi ni Happy Lazaro wa Mashati TV Online.
Kwa majina naitwa Maureen Soka. Nilikuwa dukani kwangu hapo, maana ni jirani na hapa. Sasa nikasikia kama kitu kinapiga kelele pupu na watu wanakimbia kutoka nje. Ndo nikaja nikaangalia huku nikaambiwa kwamba kuna gari limetokea, sijui alikuwa anakunywa chai hapa, amemaliza kunywa. Then ndo akawa anaambia sijui asipewe funguo maana amelewa. Yeye akachukua funguo, akachukua gari yake ndo akaingia huko.
Naitwa Makrina Mosha, ni mfanyakazi wa Cafe La Zain. Muda ajali inatokea, nilikuwa niko hapo, kuna gari ilikuwa imekuja, ni mteja alikuwa anahitaji chai ya maziwa. Kwa hiyo nikawa nimeingia ndani, nimemtolea chai ya maziwa, nimemletea kwenye gari. Sasa hiyo gari ambayo mimi ndo nimepelekea chai ya maziwa ilikuwa imezuia gari ambayo imeingia ndani. Yaani ilikuwa imesimama kule kwenye lami kabisa kule, imepaki pembeni kidogo. Huyu huku kamaliza chai anataka kutoka. Sasa yule kwenye gari nimempelekea chai akaniambia nimuongezee sukari. Sasa ikabidi tena anaendelea kusubiri, huyu huku anang'ang'ania anataka kutoka. Meneja akaja akaniambia mwambie asogee nyuma kidogo ndo umpe hiyo chai kwa sababu nilikuwa nimeenda kuongezea sukari. Sasa amesogea kidogo tu, huyu huku ndo amerudi nyuma kwa spidi. Mimi nilijua ni mtu ambaye anataka ageuze tu aendelee na safari. Amerudi nyuma spidi akagonga ile gari kule nyuma nyeusi uliyoiona. Alafu baada ya hapo akarudi tena, sasa ndo akaingia ndani moja kwa moja. Umeona? Na watu waliokuwepo humo ndani nimeambiwa kuna mmoja majeruhi ambaye alikuwa ni mteja, alafu mhudumu mmoja alizimia. Sasa sijajua hali yake ipoje, maana amechukuliwa amepelekwa hospitali.
Kwa majina naitwa Evans, ni mfanyakazi wa Cafe La Zain. Ni mambo tu ya majanga kidogo, ni katika moja na mbili ajali ikatokea hapo, ndo kama hivyo unavyoona.
Nini kimetokea hapa?
Ni ajali tu kama ajali zingine, kitu kama hicho.
Yaani nani tuelezee tukio lilipoanza mpaka sasa hivi.
Ni kwamba kulikuwa kuna mteja ndani alikuwa amepaki gari lake hapo nje. Anahisi kama kidogo alikuwa hayupo sawa. Sasa kwenye kutoka akawa amewasha gari, kurudi nyuma akagonga gari la nyuma kule. Alivyogonga gari ndo akaja moja kwa moja akaingia mpaka ndani. Yeah.
Si kwa majina naitwa Jessica John. Bwana, hapa pametokea leo ajali kama mlivyoona. Kikubwa tunashukuru Mungu hamna aliye fariki, ni majeruhi wawili tu hicho. Ni gari limeingia ndani ya hoteli.
Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Mashati TV, we bring the knowledge to the world.